Maeneo ya nje ya miji katika mkoa wa Dar es Salaam na hasa mkoa wa Pwani, waumini wengi wanakusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika mazingira yaliyo duni na yasiyo rafiki kwa ibada. Vigango vingi havina maeneo, majengo ya makanisa, viti, taa wala paa imara, na baadhi hayana hata sakafu ya kudumu. Hili ndilo eneo ambalo linahitajika uboreshaji wa dhati kwa ajili ya heshima ya ibada na uendelevu wa huduma ya kiroho. Hapa ni mahali ambapo waumini wanakusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mti huu umekuwa kanisa lao ambapo wanaenda kumtafuta Mungu kwa njia ya sala na maombi.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mimi ni mwinjilisti Jackson Bernard Chikao. Hapa ni kanisa Anglican Diocese ya Dar es Salaam, Archdeaconry ya Bagamoyo, katika kigango cha Mtakatifu Andrea Sunguvuni. Hapa ndipo mahali ambapo watumishi na waumini wa Mungu wanakuja kutafuta uso wa Mungu, na tunamshukuru sana Mungu, ameendelea kutuonekania katika mambo mbalimbali, lakini pia ameendelea kuwa jawabu tosha kwa watu wote ambao tumekuwa tukiendelea kuabudu mahali hapa. Kama mnavyoona, mahali hapa imekuwa sio rafiki sana kwa ajili ya ibada, kwani imekuwa ni sehemu ambavyo tunasali chini ya mwembe, hasa katika kipindi mbalimbali cha nyakati za mvua imekuwa sio rafiki sana, na watu wa mahali hapa wamekuwa ni watu wenye uhitaji na mioyo sana ya kujitoa kwa ajili ya kulipenda kanisa, lakini tumejitahidi kupata eneo rafiki kwa ajili ya kuanza ujenzi rasmi, na eneo hilo lina ukubwa wa kama ekari 1 na gharama yake ni shilingi milioni 8.
Kupitia idara ya utume na uinjilisti wa Dayosisi ya Dar es Salaam, kazi ya kumtangaza Kristo kwa watu wote imepata nguvu mpya. Idara hii inahusika na majukumu ya utume, uinjilisti, upandaji wa makanisa, ambapo pia idara inaboresha makanisa mapya ili kukua na kujitegemea kiroho na kimazingira. Mwaka uliopita, kwa msaada wa waumini na wadau, hatua kubwa zilichukuliwa za ufunguzi wa makanisa mapya katika maeneo ya umisioni. Mwaka huu 2025 ni wakati wa kusonga mbele na kutimiza malengo mapya ya uboreshaji wa makanisa kama ilivyoelekeza Sinodi ya 21 katika maadhimio yake kuwa tuwe na mwaka wa upandaji na kufuatiwa na mwaka wa uboreshaji makanisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Canon Thomas Aule Mwayela. Kwa neema ya Mungu, Baba Askofu wetu Jackson Sosthenes Jackson wa Kanisa Anglikana Diocese ya Dar es Salaam ameniweka kuwa mratibu au msimamizi wa idara ya utume na uinjilisti pamoja na upandaji wa makanisa. Kama ambavyo mnajua kwamba Diocese ya Dar es Salaam imekuwa na utaratibu wa kufanya wiki ya uinjilisti kwa vitendo, na kwamba mwaka mmoja tunaenda kufungua makanisa na mwaka unaofuata tunaenda kuimarisha yale makanisa ambayo yalifunguliwa mwaka uliopita. Mwaka jana Diocese ilifungua makanisa zaidi ya 30 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani katika mipaka ya diocese yetu. Na mwaka huu 2025 ni mwaka wa kwenda kuimarisha yale makanisa. Ujumbe wa mwaka huu ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, "Vuka uje utusaidie Makedonia." Hii ni sauti, ni kauli, ni wito, ni mwaliko wa Wakristo wenzetu walioko katika maeneo ya umisioni ambao wanaabudu nje chini ya miti, kwenye nyumba za watu na katika maeneo ambayo sio rafiki. Kwa mwaka huu tunaenda kufanya wiki ya uinjilisti kwa vitendo kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kwa kwenda kununua viwanja au maeneo kwa ajili ya ujenzi wa makanisa. Ikumbuke kwamba tulifungua makanisa lakini hatuna maeneo ya kuabudia katika baadhi ya maeneo. Na jambo la pili ambalo mwaka huu tunaenda kufanya kwa vitendo ni kwenda kujenga makanisa katika yale maeneo ambayo tayari viwanja vya makanisa vipo. Na jambo la tatu ni kwenda kuendeleza ujenzi wa makanisa kwenye baadhi ya maeneo ambayo yalishaanza kujengwa makanisa. Kumbuka kwamba baadhi ya maeneo huko tunakofungua makanisa, hali ya uchumi wa Wakristo wenzetu walio katika maeneo ni dumu, maana wengi ni wakulima, wengine ni wafugaji, wengine ni walinzi wa mashamba ya watu.
Hivyo tukisema tuwaache wenyewe waje wajenge makanisa itachukua muda mrefu sana kuja kupata maeneo rafiki ya kuabudia. Kwa hiyo tunaenda kusaidia kuendeleza ujenzi wa wale makanisa, kuunganisha nguvu pamoja na wao. Na jambo jingine, tunaenda pia kuwasaidia, kuwawezesha wale watumishi wenzetu ambao wanatumika katika maeneo ya misioni kwa kuwapa vifaa vya usafiri kama vile pikipiki na baiskeli, lakini vifaa vya ibada, Biblia, vitabu vya nyimbo, tenzi pamoja na vitabu mbalimbali vije kuwasaidia katika kukua kiimani. Na maeneo ambayo tunatamani mwaka huu kuyaendea, baadhi ya maeneo ambayo mwaka huu tunatamani kuyaendea ni kama vile Bei, Chamazi, Magengeni, Malusembe, Madale, Yakobo Mkuu, Vibura, Yakobo Visezi, Chekeleni, Msangani, Martha, Mloganzila, Mikongeni, Bikira Mariamu, kwa Milando, Matayo Majumba Sita, Mtakatifu Luka Gezi, Chamazi na maeneo mengine mengi. Hapo tumetaja tu baadhi ya maeneo. Na tunaendelea kushukuru kwa baadhi ya Wakristo wenzetu ambao wameendelea kujitoa kwa kazi kubwa ya Mungu katika kujenga, kununua viwanja na kujitoa viwanja vyao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na bajeti yetu mwaka huu 2025 ni milioni 226, milioni 226. Na vifaa vinavyohitajika ni matofali, simenti, mawe, mbao, bati, misumari, pikipiki, baskeli pamoja na vitabu vingine ambavyo tumevitaja. Na mtaona kwenye baadhi ya picha hapo kuna baadhi ya makanisa kama vile Pingo, ni sadaka ya familia moja, baba na mama na watoto wao, wakaamua kununua, wakakubali kununua kiwanja eka 2 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la pale Pingo, na wamejenga kanisa lile karibia zaidi ya milioni 50, na sasa hivi ratiba iliyobakia pale ni kupaua. Tumeona eneo la Mbwewe kuna kina dada wawili tu na wamejenga kanisa kubwa na la kisasa, ratiba iliyobakia hapo ni kupaua. Kwa hiyo tunaendelea kualika pia watu wengine, familia, mtu mmoja mmoja na vikundi mbalimbali, mnaweza kujitoa sadaka yenu kwa kwenda kununua kiwanja ninyi wenyewe, na tutawaelekeza ni wapi ambao tunahitaji viwanja. Lakini pia mnaweza mkatoa sadaka yenu ya tofari, bati, simenti, mawe, mbao kwa ajili ya ujenzi wa kanisa mahali husika, na mkaangalia na mkafuatilia kazi inayofanyika mahali hapo. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa, tuguswe kama ambavyo tunaabudu katika mazingira mazuri hapa. Wako wenzetu ambao bado wanaabudu katika mazingira ambayo sio rafiki. Mwisho kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa, nipende kumkaribisha Baba Askofu wetu mpendwa, Askofu Jackson Sosteness Jackson, aseme neno kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa neema na upendo wake mkubwa, jinsi ambavyo anaendelea kututia nguvu na kutubariki katika kazi kubwa ya utume ambayo ametuitia na kipekee sana katika dayosisi yetu ya Dar es Salaam. Nishukuru kwa maelezo ya utangulizi ambayo Baba Canon Mwayela, mkurugenzi wetu wa idara ya uinjilisti, ambayo ametangulia kuyatoa juu ya kazi kubwa ya kiutume ambayo imekuwa ikisimamiwa katika dayosisi yetu kupitia idara hiyo ya uinjilisti. Na shukurani hizo ziendee idara ya uinjilisti, lakini pamoja na wainjilisti wote, lakini pia nafasi ya ushiriki wa mitaa yetu ya makanisa chini ya uongozi wa maarchidikini wetu, makanoni, makasisi na wainjilisti na wote ambao Mungu amewapa dhamana katika kusimamia ngazi mbalimbali. Niwashukuru pia idara zetu mbalimbali, UMAKI, TAYO, lakini na jumuiya zetu katika makanisa zimekuwa sehemu ya mchango mkubwa sana katika kufanikisha juu ya kazi yote kubwa ambayo tumeweza kuiona na ile ambayo pia tunatamani ingeweza kuendelea kufanyika katika dayosisi yetu. Hivyo nichukue nafasi hii kualika kwa majuma yetu ya uinjilisti katika mwaka huu 2025 ambayo itakuwa katika mwezi wa Oktoba. Kwa pamoja tuweze kuendelea kuunganisha nguvu zetu pasipo kuchoka kwa kujitoa katika hali na mali, na kipekee sana katika maeneo muhimu ya vifaa mbalimbali vya kuweza kwenda kujengea makanisa kama mabati, mbao, misumari, nondo na vifaa vingine mbalimbali vitaweza kutusaidia. Lakini pia fedha taslimu pia tutashukuru tukizipokea, kwa maana bajeti ya mwaka huu inakwenda mpaka milioni 226, na utakapoguswa kuweza kuchangia, tafadhali tumia account number hiyo ambayo inapita katika screen na namba zetu za simu uweze kuifikisha Fedha hizo katika ofisi yetu ya dayosisi au kuwasiliana na ofisi yetu moja kwa moja. Niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa kuvuka pamoja nasi kwenda Makedonia kuwafikia wenzetu katika nuru ya Injili. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwatunze na kuhifadhi daima. Amen.